Unaendelea kuisikiliza JHOPE Media ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Leo ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 4 na mwaka 2024, nikukaribisha wewe msikilizaji na mtazamaji wangu ambaye umeendelea kuwa nasi kila siku ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi. Asubuhi ya leo tuna somo linalosema kama mtu akitenda dhambi. Msikilizaji, kwanza tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa sababu ya asubuhi nyingine tena ambayo ni ya tarehe 22. Ni asubuhi njema kabisa ambapo tunaona ukuu wako maishani mwetu. Umetuamsha tukiwa wazima wa afya, umetuamsha tukiwa na akili timamu. Tunakuhitaji wewe Roho Mtakatifu, endelea kuketi nasi ndani ya mioyo ukitufundisha maneno yako. Tumeomba hayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo hili la leo limejengeka katika kitabu cha Yohana wa kwanza na sura ya pili kisha ule mstari wa kwanza, ambapo maandiko ya Mungu yanasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Msikilizaji, tukiwa tumevikwa na hali ya Kristo, hatutakuwa na shauku kwa ajili ya kutenda dhambi, maana Yesu atakuwa akifanya kazi pamoja nasi. Tunaweza kukosea, lakini tutaichukia dhambi ile iliyosababisha mateso ya mwana wa Mungu. Ikiwa mtu anayewasiliana na Mungu kila siku anakosea kutoka kwenye njia, akigeuka kwa muda kitambo katika kumwangalia Yesu kwa uthabiti, si kwa sababu anatenda dhambi makusudi, kwa maana anapoona kosa lake anageuka tena na kukaza macho yake kwa Yesu, na ukweli kwamba amekosea haumfanyi kupendwa na moyo wa Mungu. Anajua kwamba ana ushirika na Mwokozi, na anapokemewa kwa kosa lake katika jambo fulani la hukumu, hatembei kwa unyonge na kumlalamikia Mungu, bali anageuza kosa kuwa ushindi. Kuna wale ambao wameujua upendo unaosamehe wa Kristo na ambao wanatamani kweli kuwa watoto wa Mungu, lakini bado wanatambua kwamba tabia zao si kamilifu, maisha yao ni yenye hatia, na wako tayari kutilia shaka kama mioyo yao imefanywa upya na Roho Mtakatifu. Hao ninaweza kuambia, msibaki tena katika kukata tamaa. Mara nyingi itatupasa kupiga magoti na kulia miguuni pa Yesu kwa sababu ya mapungufu na makosa yetu, lakini hatupaswi kabisa kukata tamaa. Hata kama tukishindwa na adui, hatujatupwa, hatujaachwa na kukataliwa na Mungu. Hapana, Yesu yuko katika mkono wa kuume wa Mungu ambaye pia anatuombea. Anasema Yohana mpendwa, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo mwenye haki. Na usisahau maneno ya Yesu ambapo alisema, Baba mwenyewe awapenda. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 27. Anatamani kukurejesha kwake mwenyewe ili aone usafi na utakatifu wake mwenyewe ukiakisiwa ndani yako. Na kama ukijisalimisha wewe mwenyewe kwake, yeye ambaye ameianzisha kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo. Dhambi zote zinaweza kushindwa ila tu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Msikilizaji, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi ya leo, lakini nikusihi kumwomba Roho Mtakatifu ili akupe nguvu na uweza wa kushinda dhambi. Nikutakie usikivu mzuri, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Uwe na usikivu mzuri na Mungu akubariki.